Mtazamaji wa nPoint, ni kukaribishe katika Hot News ya siku ya leo, na leo tumekuandalia matukio mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Rausat Swedi. Na moja kwa moja nikianza na matukio yaliyojiri katika nchi yetu, serikali ya Marekani kupitia idara ya biashara na maendeleo ya Marekani imesema itasaidia kupanua upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya internet kwa gharama nafuu kwa maelfu ya watu katika nchi za Afrika Mashariki na Kati kupitia ruzuku ya dola za Kimarekani milioni 1 kwa ajili ya kufanya utafiti na upembuzi yakinifu kusaidia kuanzishwa kwa mkongo mpya wa mawasiliano na kujenga miundombinu kuwezesha upatikanaji wa huduma za kimtandao katika nchi za Tanzania, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Itakumbukwa wakati wa mkutano wa Aprili 2022, Rais Samia na makamu wa Rais Harris waliahidi kujielekeza katika kuimarisha ushirikiano kati ya Marekani na Tanzania katika maeneo ya usalama wa mtandao na teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Akiongea Ikulu ya Dar es Salaam, makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris amesema toka wakati huo Marekani imefanya kazi kwa karibu na serikali ya Tanzania kuendesha warsha ya kikanda kuhusu TEHAMA. Imetoa msaada wa kitaalamu kuhusu teknolojia ya 5G, usalama wa mtandao na kupambana na uhalifu mtandaoni, pamoja na kuwezesha uwekezaji mkubwa zaidi wa wawekezaji wa Kimarekani katika sekta ya TEHAMA nchini Tanzania. Na tukiangazia taarifa nyingine inayosema serikali ya Marekani imesema inakusudia kutoa dola za Kimarekani milioni 560 kama msaada rasmi wa Tanzania katika mwaka wa fedha wa 2024, hii ikiwa ni katika kusaidia kuongeza wigo na kina cha uhusiano rasmi kati ya Tanzania na Marekani. Makamu wa Rais Harris wa Marekani ametangaza ahadi hiyo mbele ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ametangaza pia miradi mingine ya kuimarisha ubia kati ya Marekani na Tanzania. Ubia kati ya Marekani na Tanzania umekita mizizi katika zaidi ya miongo 6 ya ushirikiano katika nyanja za uchumi, maendeleo, afya na usalama. Marekani na Tanzania zinasimama pamoja kama marafiki na wabia kwa kuzingatia misingi ya kuheshimiana na malengo ya pamoja ya kuwa na mustakabali wenye amani na ustawi zaidi. Kamala amesema Marekani inaunga mkono kikamilifu ajenda ya Tanzania ya mageuzi ya kidemokrasia na ina dhamira thabiti ya kusaidia kuendeleza maadili ya kidemokrasia ya Tanzania. Ziara yake nchini Tanzania inathibitisha ubia huu imara baina ya nchi mbili na itaimarisha zaidi ushirikiano katika biashara, jitihada za kutafuta ufumbuzi kuhusu usalama na uhakika wa chakula, ulinzi wa bioanuwai za majini, uwekezaji kwa wanawake, afya na kuimarisha demokrasia. Na mtazamaji, sasa nikupeleke moja kwa moja katika habari za kimataifa. Mwanaume mmoja nchini Marekani ambaye aliripotiwa kuiba gari la polisi la doria na kuliendesha amefariki hospitalini kutokana na majeraha aliyoyapata kwa kujirusha kutoka kwenye gari hilo wakati polisi wakimkimbiza. Mwanaume huyo ambaye polisi hawajataja jina lake mpaka sasa aliiba gari la polisi wa jimbo la California baada ya kusimamishwa kutokana na uendeshaji mbovu wa gari, ambapo baadaye aliacha gari lake na kuiba gari la polisi lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara. Msako ulianza mchana baada ya polisi kupokea taarifa ya dereva anaendesha gari kwa spidi kali, kisha walikutana na dereva huyo kwenye barabara kuu. Msako uliendelea hadi eneo la Lancaster ambapo mshukiwa aliruka nje ya gari huku likiwa linatembea kwa mwendo wa spidi kali. Maafisa wa polisi walimhudumia katika eneo la tukio kabla ya wahudumu wa afya kumsafirisha hadi hospitalini na baadaye alifariki. Na mpaka hapo mtazamaji wa nPoint sina la ziada, ni kusihi tu usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @nPointtz. Basi na kwa niaba ya wote wale walioshiriki, jina langu ni Rausat Swedi.